Na ni kwa sababu tu hivi vilabu pia vimetawaliwa sana, sana na siasa. Siasa tusha kusikia Engineer Hersi Said akizungumza kwamba uwanja utaanza kujengwa mwaka huu, si ndio? Itakiwa uanze kujengwa pale uwanja. Sioni hata kama kifusi kinapelekwa pale. Mimi naona magari tu yanapaki.
Mwaka hujaisha lakini.
Tunaona tu magari yamepaki pale. Mwisho wa siku sasa, hata kama hujajenga bado uwanja, usiende kuwatukana watu na viwanja vyao. Maana nikatoka na kuzieleza hizi kanuni kwamba ndani ya kanuni fulani Yanga kutoa taarifa kwamba tunahamia KMC. Kwanza ni kosa, ni kudharau bodi ya ligi, kwa sababu hawakupeleka kwanza barua ndio watoe hizo taarifa. Hawakupewa taarifa kwamba mnaweza mkautumia uwanja ndio mkajimilikisha. Kwa Yanga waitangaza kutumia uwanja wa KMC bila bodi kuruhusu, maana yake wao wanaonekana washaweka kuwa juu ya bodi, kitu ambacho hatuwezi kufurahia. Yote hayo yanaweza kazunguka, lakini tunachokifahamu ni kwamba Yanga alifungwa na Azam FC, Yanga alifungwa na Tabora United. Hivyo vitu vingine
Karibu mwanamichezo, naitwa VICA, hilo ni langu jina bwana. Na kwenye michezo ni mengi ambayo yanaendelea, hususani hapa nchini Tanzania. Tunajua ni mengi sana ambayo yamejiri. Kuna watu wamehama uwanja, kesho ikiwa ni dabi kwa upande wa wanawake, Kariakoo dabi, Simba pamoja na Yanga, kesho KMC Complex kinaumana. Na hapa niko na Lugano Israel kama mchambuzi, tutazungumza naye mengi kuhusiana na haya ambayo yanaendelea, lakini pia kuna watu wamepigwa bani huko. Bani gani wamepigwa, yote utayapata hapa hapa. Tuzungumze na Lugano Israeli ili tuweze kujua mengi sana ambayo yanaendelea kunako uwanja wa michezo na burudani. Lugano, mambo vipi?
safi. Inakuwaje?
Shwari, kwema?
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Nimefurahi
Wewe kilichokufurahisha nini?
kuja na wewe.
Haya bwana Lugano, ni mengi ambayo yanaendelea. Kwanza kuna watu wamehama uwanja huko.
Kwenye kuhama uwanja tatizo ni kwamba ukienda kwenye kanuni kwanza nakataa.
Kanuni inakataa.
Kanuni nakataa kwa maana ya Yanga kuhama kutoka KMC, kutoka Azam Complex kwenda KMC Complex. Unahama kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kanuni ya 9 kuanzia kipengele cha kwanza mpaka cha 8 kinazungumzia haki ya uwanja kwa maana timu inavyotumia. Na timu inapokuwa kwa maana ya ligi inapokuwa inaanza, lazima timu iseme uwanja huu ndo uwanja wangu wa nyumbani. Na ukiwa na uwanja wa nyumbani huwezi ukahama kiolela. Kwa Yanga anaama kiolela kwa sababu ya kufungwa. Hakuna timu ambayo haifungwi duniani.
Kwamba uwanja umehama kwa sababu ya kufungwa.
Hebu niambie sababu ambayo inaweza, yani kwa haraka haraka, hebu niambie sababu gani ambayo ikafanya Yanga ama.
Maafisa habari kazungumza.
Yote hayo yanaweza kazunguka, lakini tunachokifahamu ni kwamba Yanga alifungwa na Azam FC, Yanga alifungwa na Tabora United. Hivyo vitu vingine ambavyo vimetokea, sawa, viwe na sababu kubwa sana ambayo bodi ya ligi ambayo ndio wana mandate ya kupitisha kuhama kwa uwanja. Kanuni ya kwanza inazungumzia kwanza sababu za kuhama. Ya pili, ya nne inazungumzia uzito wa shida ya timu ambayo inaweza kusababisha kuhama. Timu inaweza kana nafasi ya kuhama kwenye uwanja wake katika mechi mbili tu. Kwenye kanuni, kwenye kipengele cha 3 cha kanuni ndio kinazungumza hivyo. Kanuni ya 9 kinazungumza kwamba inaweza akatumia, yani timu inaweza akatumia michezo miwili kucheza katika uwanja tofauti. Tutakuwa nakumbuka kuhusiana na Singida Black Stars walienda Zanzibar. Ile walitumia kanuni ambayo inaruhusu katika msimu mmoja kucheza katika viwanja maeneo tofauti na ule uwanja wa nyumbani. Lakini pia ina masharti yake. Huwezi ukatumia uwanja ambao timu nyingine inatumia. Unaenda kutumia pale ambapo uwanja mwingine, kwa maana hakuna timu ambayo inatumia ule uwanja. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga kwenda KMC wao waliitangazia, lakini bodi ya ligi bado hawajatangaza, kwa maana lazima wajiridhishe kwamba zile kanuni ambazo zinaruhusu timu kuhama kutoka kwenye timu nyingine, kutoka kwenye uwanja moja kwenda mwingine, lazima ziwe zimekidhi, na sababu ambayo itasababisha wakahama kutoka KMC kwenda kutoka Azam Complex kwenda KMC lazima iwe sababu nzito. Pengine mkataba umevunjika kule, pengine uwanja umeharibika, pengine kuna, yani kwamba mpira huwezi kuchezeka. Lakini lazima Yanga pia waende wakasome hicho kifungu ili wasaidie kwamba hata wakihukumiwa vibaya, yani tofauti na bodi ya ligi, kwamba watakuwa wana haki, kwa sababu nje ya hicho ambacho wanaweza kakiandika tofauti, sawa, lakini watu wajue kwamba wanafahamu kwamba Yanga ilifungwa na Tabora United, ilifungwa na Azam FC, ndo sababu ya wao kuondoka pale. Haiwezi kuwa sababu yenye nguvu.
Okay, licha ya kwamba bodi ya ligi hawajatangaza mpaka hivi sasa, lakini pia tumeona wameenda kukagua uwanja. Je, huku kwenda kukagua kwa uwanja, unaweza ukaenda kwenye eneo ambalo sio la kwako kweli ukaenda kwa ajili ya kwenda kulifanyia ukaguzi?
Inawezekana pengine walitoa taarifa ya kuingia kwenye ule uwanja, lakini mimi naamini hizi timu za Simba, Yanga huwa wanatumiaga nguvu walizokuwa nazo, yani kuvifanya vitu vingine viwe simple. Inawezekana walivamia tu pale kwa sababu wale pengine KMC wakaona basi tutafanyeje, kwa sababu ndani yake labda kuna Usimba, kuna wengine kuna Yanga, wakaona bwana yacheni tu yaishe. Lakini hakuna kanuni yoyote ambayo inaruhusu mtu kuvamia uwanja na kufanya vitu vyake, hakuna. Umeelewa?
Ndio.
Lakini licha ya hivyo inawezekana pia kukawa na walikuwa na uwanja wanaomiliki Yanga, kwa sababu pia timu ya wanawake ya Yanga pia inafanya mazoezi pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana, lakini katika vitu vingine vyote sawa, ukirudi kwenye kanuni ya kuingia kwenye uwanja wa mtu na kujimilikisha kabla ya bodi ya ligi haiwezi kuwa sawa, na mimi nasema hii haiwezi kuwa sawa kwenye kanuni, labda ibadilishwe hizi kanuni ambazo zipo.
Okay, Simba msimu uliopita wamehama viwanja takribani kama vitatu hivi kwa ajili tu baada ya kuona Chamazi si shwari, na wao wakahama viwanja wakaenda Morogoro, lakini Morogoro nako ukawa si shwari, wakarudi tena Azam Complex.
Alafu baadaye kaenda KMC.
Hii huoni kwamba labda Yanga nao wametumia kama nafasi ambayo wenzao walitumia msimu uliopita nao kuweza kufanya hicho?
Kitu ambacho nimekigundua ni kwamba watu hawasomi kanuni. Yaani watu hawazifuatilii kanuni, ndio maana sometime kinaweza katokea kitu kikawa na taharuki kubwa sana, lakini kumbe kanuni iko wazi tu, na sio viongozi ambao hawasomi na sio wachezaji, sio viongozi wa timu au hata viongozi wa hizi zinazosimamia. Inaonekana watu hawasomi kanuni. Simba walitoka kwanza mara baada ya kuondolewa uwanja wa Uhuru kusimamishwa kwamba hauwezi kutumika tena, itabidi wahame. Sawa, eh?
Ndio.
Wakahamia Azam Complex. Waliohamia kule wakatoka baada ya kuona kuna baadhi ya vitu walikuwa wanavisema wao kwamba yani kama uwanja hauna bahati wanataka kuhama, wakahama ndo wakaenda Jamhuri kule wacheza mchezo mmoja.
Kenda Jamhuri Morogoro. Ndio.
Simba walivyohamia kule baada ya kufungwa na Tanzania Prison wakasema tunaondoka. Baadaye wakarudi Azam, si ndio? Azam Complex. Ukirudi katika hali ya kawaida, ukirudi kwenye kanuni ambazo kanuni hizi ndio zilikuwepo msimu uliopita, hakuna amendment iliyofanyika kwenye hizi kanuni zilizopo sasa hivi. Kwa unaanza kuona kwamba inawezekana viongozi ambao wapo katika hizi nafasi, hizi kanuni hazipitii mara kwa mara. Kwa scenario inapotokea yoyote, huwa hawahangaiki kwenda kuangalia kanuni nasemaje. Sawa? Mimi ndo nimeanza kuanza kuifuatilia hii kanuni. Nimeenda bodi ya ligi, nimeenda sehemu gani, nikaambia hii kanuni, kuna kanuni hapa, kuna vipengele ambavyo vinasema Yanga hawezi kuhama kutoka kule complex, kwa maana ya Azam Complex kwenda KMC.
Okay.
Kwa sababu gani? Hizi kanuni watu wanakaa, yaani unawezekana wanaongoza lakini wanaona usimpo tu kwa sababu ya Yanga au Simba wanawalazimisha. Simba inawezekana waliwalazimisha kweli bodi ya ligi, hawakwenda kudigi kwamba kanuni nasemaje. Unajua kanuni zipo nyingi, si ndio?
Ndio.
Sasa uende moja kwa moja kaangalia kwenye kanuni, pengine tayari umeshatoa maamuzi na bwana ngoja liende.
Kasome na vipengele.
Umenielewa? Lakini hatuwezi kuruhusu kwa sababu jana uliibiwa na mtu. Sawa, aliiba apitia dirishani. Leo anaiba mtu mwingine, asema mbona mtu mwingine alipita hapa paliiba. Kwa hiyo tutumie haki ya mtu aliyeiba aliyetangulia kwa kumpa urais ambaye tumemuona. Kwa sisi ambao mfano mimi tayari sasa hivi nishaanza kuwa na ni mtu ambaye nishaanza kuwekeza sana pia kuzifahamu kanuni na vitu kama hivyo. Ndio maana nikatoka na kuzieleza hizi kanuni kwamba ndani ya kanuni fulani Yanga kutoa taarifa kwamba tunahamia KMC. Kwanza ni kosa, ni kudharau bodi ya ligi kwa sababu hawakupeleka kwanza barua ndio watoe hizo taarifa. Hawakupewa taarifa kwamba mnaweza mkautumia uwanja ndio mkajimilikisha. Kwa Yanga waitangaza kutumia uwanja wa KMC bila bodi kuruhusu, maana yake wao wanaonekana washaweka kuwa juu ya bodi, kitu ambacho hatuwezi kufurahia kuona ligi yetu inaendeshwa kwa misingi ya timu fulani ni kubwa kuliko hata mamlaka ambayo sisi tumeiamini kuiweka pale. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ndani ya Yanga, kujitangaza kwenda kufanya vyote hivyo, tusubirie bodi ya ligi wakitangaza sasa. Wakishatangaza kwamba bwana tumieni uwanja wa KMC, tutaenda kuwauliza pia, kwa sababu kila kitu tutaenda kukiuliza.
Wakitangaza tu kwamba bodi ya ligi Yanga wanatumia KMC, tutauliza tuambie kanuni inasemaje na hoja ya Yanga zilikuwa ni nini, kwa sababu itabidi watuambie tujue kama kuna uzito kama kanuni inavyosema au ilikuwa na uwepesi, kwa sababu sije kaonekana hata Tanzania Prison siku wakifungwa goli 3 katika uwanja wao nyumbani wakahamia Dodoma au wakahamia Kigoma, kwa bwana sisi uwanja wa kwetu hatuna furaha nao. Kufungwa ni kitu cha kawaida. Mbona Madrid wamefungwa,
Madrid kala kwa nne kwake mwenyewe.
Barcelona amefungwa, Manchester ndo kama kawaida yao, mbona wahamia Old Trafford? Lakini Yanga itabidi ifikie hatua wawe na uwanja wao. Maneno ambao wanaenda kuwatamka kwa maana kwa kuwatamkia vibaya uongozi wa Azam. Kwanza uongozi wa Yanga itabidi utoke ukombe radhi. Hiyo kitu natakiwa kuomba radhi kabisa. Na kama ni kitengo cha habari cha Yanga ndo kimejimilikisha kutoa ubunifu wao kwa staili ile na kutoa maneno kwa staili kama ile, wameboronga. Yanga ni taasisi kubwa sana ise. Ukubwa wa Yanga unaunganisha na taasisi zingine. Kwa kama afisa habari atatoka kutoa maneno kama yale, kashfa kama zile, haziwezi kuwa na afya kwenye mpira na mahusiano na vilabu vingine. Of course tunasema kwamba kama amesema afisa habari, Ally Kamwe hawezi hata kuomba radhi akaeleweka. Anatakiwa Engineer Hersi Said kwa niaba ya Yanga na mahusiano mazuri na uwanja wa Azam na viongozi wa Azam watoke wakaseme, jamani, tunajua tumekosea, tunaomba tusamee, ni kitengo cha habari, sisi bwana tuendelee na mahusiano, kwa sababu Yanga hawana uwanja. Kesho na kesho kutwa uwanja wa KMC umefungiwa, wataenda kuchezea wapi? Watarudi tena pale, si unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo hutakiwi, wanasema hutakiwi kumtukana mamba kabla hujavuka mto. Sasa Yanga bado hawana uwanja, wanaanza kutukana uwanja wa Azam Complex, kitu ambacho mimi binafsi naona kama yani wameenda kwenye mazingira ambayo waenda kujifunga. Maisha hataki kuwa hivyo. Mimi sitaki nikufunge wewe adui yangu bila sababu za msingi. Umeelewa?
Ndio. Okay, unadhani labda hizi timu zetu au vilabu vyetu kukosa viwanja vyao ambavyo wanavimiliki wao wenyewe, kwa mfano kama Simba Arena vile tunavyo Mo Arena tunavyoona pale Bunju, ukawa ni uwanja sasa rasmi ambao Simba wanatumia kwenye mashindano. Unadhani hivi vilabu kukosa viwanja vyao ambavyo wanavimiliki ndiyo sababu au ndicho chanzo au kinachochangia yote haya ambayo yanaendelea hivi sasa?
Yeah, kama Yanga angekuwa na uwanja tusingesikia haya yote. Na ni kwa sababu tu hivi vilabu pia vimetawaliwa sana, sana na siasa. Siasa tusha kusikia Engineer Hersi Said akizungumza kwamba uwanja utaanza kujengwa mwaka huu, si ndio? Itakiwa uanze kujengwa pale uwanja. Sioni hata kama kifusi kinapelekwa pale. Mimi naona magari tu yanapaki.
Mwaka hujaisha lakini.
Tunaona tu magari yamepaki pale. Mwisho wa siku sasa hata kama hujajenga bado uwanja, usiende kuwatukana watu na viwanja vyao. Umeelewa? Kajenge wa kwako, alafu weka masharti hayo. Watu wameweka CCTV kamera zao kwa sababu ya usalama wa mazingira yale. Unaenda kufanya vitu vya ajabu. Karibia Tanzania nzima inakuwa imekupenda. Kwa hiyo wao wanaweza kawa ni sababu ya kufanya watu wakaichukia Azam, wakauchukia uwanja wa Azam. Sasa kwa nini ifikie hatua ya kutamka maneno makali kiasi kile wakati wote unataka kujenga mpira wa miguu? Manake wameenda kuwashtaki kwa watu kwamba Azam labda sapotiwe. Kuna makampuni ambayo pengine yanashirikiana na Azam. Je, wawaonaje Azam? Umeelewa? Kwa hiyo kitu alichokifanya Engineer Hersi Said itabidi akaombe radhi, akamtafuta hata Popat waongee nao. Nasikia Azam wenyewe kama uongozi wao kutokana na matukio hayo waliwafuata kwa maana ya wafanyakazi wao wa uwanja wakiwauliza kuhusiana na haya ambayo yaliyotokea, imekuwaje imetokea tokea haya. Kwa hiyo inawezekana watu wakachukulia kama ni uongozi wa Azam ulikuwa umebariki, lakini kuna watu ambao walishuti, umeelewa? Haikuwa na sababu ya moja kwa moja kwenda kuishuti Azam negative, kitu ambacho hakiwezi kuwa na afya kwenye taasisi yoyote ya mpira wa miguu.
Okay, tukiachana na hili swala la uwanja, Yanga Princess wanatumia KMC pale. Kwa maana tunaweza tukasema Kulwa wa kike na wa kiume wote wanatumia dimba moja sasa hivi, licha ya kwamba Yanga bado hawajapewa ile ruhusa kutoka bodi ya ligi. Kesho kuna dabi ya wanawake pale KMC. Wewe kwa upande wako tunatarajia tukaone game ya aina gani na una maoni gani kwenye hili?
Mechi iliyopita Yanga ilikuwa ni ngao ya jamii. Yanga na Simba walikutana. Yanga alimtoa Simba kwenye hatua ya nusu fainali, na mwisho siku Yanga akaingia kwenye fainali na JKT Tanzania. Umeona eh? Lakini ukiangalia ule mchezo wa dabi ya Kariakoo ni kama tu mechi za watu za wanaume. Mechi ilikuwa ni ngumu sana. Yaani licha ya kwamba Simba ndo alikuwa na ubora Walikuwa na wachezaji wazuri, lakini kutokana na vile vikwazo ambavyo walikutana navyo wachezaji kabla hajaingia kwenye mchezo, inaonekana Simba kuna taratibu fulani alikuwa hajazimaliza. Kwa hiyo ilikaa muda fulani wachezaji muhimu hawakuingia kwenye mchezo, lakini walivyoingia wakaja kufanya vizuri, umeelewa? Lakini wakati huo tayari Yanga ishapata goli. Mchezo ulivyoisha kwenye njia mkwaju wa penalty, manake Simba alikuwa akaja kusawazisha, lakini kaingia kwenye mkwaju wa penalty, Yanga ndio ambao akaibuka kuelekea hatua fainali. Kwa mchezo uliopita Yanga walishinda. Sasa mchezo huu nikiangalia Simba ambayo imejeruhiwa na Yanga, haiwezi kuwa kazi nyepesi sana. Itakuwa nzito kwa sababu Yanga wana morali ya ushindi na Simba hawatakubali kuwa wateja mara mbili tena kwa Yanga. Kwa hiyo itakuwa ni moja kati ya gemu ngumu sana, na naamini Simba watakuwa na ubora zaidi kuliko Yanga kutokana na jinsi wachezaji walivyo. Hata katika mchezo uliopita tuliona mara baada ya wachezaji muhimu wa Simba kuingia, atmosphere ilikuwa imebadilika kidogo. Simba kawa anashambulia, wanapiga mashuti, wanafanya nini kila kitu, ila hawakuwa na bahati tu. Lakini mwisho wa siku dabi ni dabi, ina mambo mengi sana. Kwa hiyo tunaona kuna kitu kitatokea.
Okay, huoni kwamba Yanga wanaenda kutumia mchezo wa kesho kama kwenda kubariki uwanja kwa ajili ya matumizi pia upande wa Yanga Sini?
Unamaanisha kwamba anaenda kushinda? Mimi binafsi niwe mwazi, nawapa nafasi Simba kwenye kushinda ule mchezo kutokana na jinsi ambavyo Simba walikuwa maendelezo kwa muda mrefu, wana wachezaji ambao kuna mabadiliko machache, mabadiliko yale, wana wachezaji ambao wamecheza mashindano makubwa pia, lakini Yanga ni timu ambayo naamini wataenda kucheza pia kwa kujiaminisha kwa matokeo yaliyopita. Hawatakuwa wanyonge, lakini nawapa nafasi na Simba huenda wakafanya vizuri katika mchezo wa kesho.